Ingia ndani huko, unashangaa nini?
Usinipige sasa.
Zama ndina.
Bedi sofa iko wapi?
We ingia tu huko kwanza, ingia.
Tulikubaliana vipi mjomba?
Ingia, ingia kwanza bwana wewe.
Ota tena usinipige sasa.
Unataka hadi upigwe makwenzi bwana.
Sasa afande, tulikubaliana kwamba unanitafutia chumba shelf container chenye kitanda bedi sofa 6 kwa 6. Sasa mbona unaniingiza humu tena rafiki yangu alafu na PDD?
Wewe si unapenda jela? Tulia hapo.
Ah, kunyangishi we.
Haya, kazi kwako bro. Relax, relax baby boy. Welcome to my bedroom. Baby boy. Baby boy. Oya we baby boy.
Naitwa Shemtoi Chichi Kinyeshi.
Aya, okay. Chizi kinyesi baby boy.
Ita Chichi Kinyeshi tu.
Mimi siwezi kumuita mtu bila kuweka baby boy. We ni baby boy kwangu, karibu magetoni. You are welcome. Jisikie upo nyumbani. Afande.
Nakusikia.
I say asante sana, sikujua kama utaniletea pigo za Justin Bieber. Usijali bwana PDD, enjoy your day.
Kwa hiyo nikupe shingapi afande?
Hapana, hakuna shida ya kunipa pesa. Sihitaji chochote kutoka kwako. Huyo bwana mdogo tumemleta hapa selo kama project, kwa sababu bwana mdogo huyo sie tumemshindwa, na mimi nimempa uhuru wa kurudi nyumbani akaukataa, akasema kwamba yeye haondoki, anataka kusalia hapa gerezani. Sasa ili kumuonyesha kwamba sisi ni makatili pia kupitiliza, nimeamua kumleta selo moja na wewe PDD. Hakikisha bwana mdogo ananyooka, kama inawezekana atoke hapa vikatanya hana.
Kwa hiyo bwana afande, umeamua kuniuza kwa PDD, si ndio? And do you think that your selling process will be successful?
Usiseme nimekuuza, mimi sijachukua hata senti 5 kutoka kwa huyu bwana, ila tu kwa sababu we dogo unajifanya mbishi, hutaki kuelewa, unaambiwa rudi nyumbani, unang'ang'ania kubaki gerezani. Sasa mimi kama mkuu wa magereza nimeamua kukupanga selo moja na PDD ili muonyeshane unyabwimbwe.
Ah, sasa kwa nini ukuniandaa kisaikolojia kwamba naenda kukutana na PDD? Unanileta tu ghafla ghafla. Alafu unakumbuka kwamba uliniahidi utanitafutia shelf container yenye kitanda bedi sofa 6 kwa 6. Imekuwaje?
Ndio maana kila siku nakwambia we bwana mdogo ni mpuuzi. Yaani mzee na mvi zangu namna hii, suti imenyooka, nihangaike kukutafutia wewe self container. Mimi nimekuwa dalali hapa ndani. Mimi ni mkuu wa magereza. Ndio maana nimeamua kukuleta hapa kwa sababu unastahili kubaki hapa ndani. Na kuhakikishia we utatoka hapa kichuja kande huna hicho. Afande, usimtishe sana sasa.
Bwana we, acha nitishe tu kwa sababu tayari nishaya adapt haya mazingira. And I will never forget this moment. I will never ever. Kutoka kwenye chumba shelf container chenye kitanda bedi sofa 6 kwa 6 hadi kwenye shelo pamoja na PDD. Ah, kula nyokwe wewe. Change time kabisa we.
We tukana tu matusi yote ya nguoni, lakini this will be your area of destination. Hakuna mahali pengine nitakupeleka. Hapa umefika Shemtoi. PDD, hakikisha unamchafua huyu bwana mdogo.
Yes afande.
Chafua kichuja kande kiasi kwamba katika level ambayo haijawahi kutokea, kwa sababu bwana mdogo huyu katupitisha kwenye mateso, kwenye mahangaiko mbalimbali, hatutamani hata kumuona tena hapa. Akome kuja tena gerezani huyu. Asante sana afande, nashukuru. Na mimi nitakupa hela wewe, nitakupa hela. PDDA, mimi sitaki hela. Sitaki hata senti 5 yako. Miemwe zako vya mdonyole sivitaki. Sivitaki kabisa. Mimi ninachotaka huyu bwana mdogo uhakikishe anatoka hapa kichuja kande hana, anyooke kisawasawa, ili atakapotoka tena gerezani asitamani kurudi. Limeisha hilo.
Ota tena anemie. Afande, watch your back bro.
We ntukane tu.
Nimekwambia we jipange. Nikitoka hapa mjomba, nitahakikisha unakiona cha mtema kuni kishawasawa.
Bwana wewe usimtishe. PDD, kazi kwako mjomba. Sawa afande, asante sana, nashukuru. Good time.
Oya comrade.
We nini wewe?
Afande.
Nakusikia.
Kwa hiyo mwanangu umeamua kunitelekeza kweli?
Tulia hapo, huyo ndo size yako.
Ah, kunyangishi.
Baby boy, take easy bro, don't panic.
We, umetrendi sana kitaa mjomba. Umetrendi sana. Zile trending za kitaa zinatosha. Yale mawanda ya kutrendi yanatosha. Huku gerezani mjomba, huwezi kutrendi tena.
Alo, mbona umekuwa mkali hivyo bwana mdogo? Shida nini?
Shida ni kichuja kande, kikatanya changu sitaki kiguswe hata kidogo mjomba, nimekitunza hiki. Wewe jela hovyo na kujua takataka kupitiliza. Chizi mahaba, jela vishimo utamu. Yaani hapa mjomba leo patakuwa pamoto. Sitakubali unigushe.
Hii sio vita bwana mdogo, hebu take easy. Take easy, legea, kuwa romantic. Unajua kwanza una bahati sana kukutana na mimi. Wenzako wote ambao walishawahi kukutana na mimi wamekuwa maarufu, wamekuwa na pesa za kutosha, na kuahidi hautatoka kinyonge hapa. Utakuwa na hela, Utakuwa maarufu, alafu pia hata tunzo ya Grammy mwaka huu unaichukua. Grammy ya kwako Shemtoi.
Asha, mimi tunzo ya Grammy ya nini mjomba? Wakati sijawahi kuimba, sijawahi kutoa hata ngoma moja. Grammy kwa ishu gani?
Sasa wewe dogo ndio utakuwa msanii wa kwanza duniani kupata tuzo ya Grammy bila kuimba.
Sitaki.
Hutaki korabo na Justin Bieber?
Sitaki. Kwanza mimi hapa naimba singeli, ndo na idea nayo. Sasa nitafanyaje korabo na Justin Bieber?
Hakuna kitu kinashindikana kwangu bwana mdogo. Everything is possible.
Everything is possible, possible, possible ya bibi yako. Mimi hapa mjomba nimekwambia sitaki chochote kutoka kwako. I don't like to share with you anything. Kama tumewekwa shelo moja, kila mtu abaki lonely. Stay lonely, me I'm stay lonely. You know what I'm saying?
I can't stay lonely baby boy. I will stay with you. Alafu naona kukubembeleza nimechoka. Tutakwenda kibabe.
Na mimi nakwambiaje mjomba, hapa haliwi mtu kiboga. Tutakwenda kibabe.
Utalalia kifua chenye unyoya leo dogo.
Hata we mwenyewe utalalia kifua chenye unyoya.
Oya, hebu acha ubishi. Hebu njoo kae kitandani kwanza hapa.
Shikai.
Njoo kae kitandani dogo.
Ah, kunyangishi. Anabomba.
Njoo kitandani.
Hota tena nedo. Ui. Toba, hawa si ndio waliiba sufuria la kande hao wakakimbia nalo? Ina maana wamewaachia tena waje jikoni? Nyie wa baba, nyie
Oya, ni aje?
Hoi.
mmefata nini huku?
Oda ya mkuu wa magereza.
Mkuu kasema tuje huku.
Hebu tokeni hapa. Mkuu wa magereza waruhusu mje jikoni? Nyie vibaka, wezi wakubwa nyie, mliiba sufuria la kande, mnajua siwakumbuki.
Unazingua huyu.
Msinitolee macho, tokeni hapa. Mkuu wa magereza hawezi kuruhusu hata kidogo mje jikoni nyie manyang'au.
Wewe uogopi?
Anatuchukuliaje huyu?
Sisi tuna connection na watu wakubwa. Mkuu wa magereza katuruhusu tuje tuishi jikoni wiki nzima.
7 days.
Ehe, katuambia kwa sababu bado wiki moja mtoke gerezani, nendeni mkaishi jikoni. Kwa hiyo tuko na wewe wiki nzima mama.
Inna lillahi.
Na chakula sisi hatupakuliwi kwenye sahani, tunalia kwenye sufuria.
Tunakula sufuria zima.
Swadakta kabisa.
Hawa maafande wamevurugwa, yaani wamewakabidhi fisi wawalindie bucha. Kababa, unakula ndo ule au unakula kwanza kisha ndo ule? We Zumbe, yani mimi nakulegezea domo mtoto wa watu, niko romantic na kuuliza maswali mazuri ya kimahaba, we umenikazia jicho kama umefyatika gunzi kwenye kishundu. We Zumbe wewe.
Mwamvua bado hajarudi tu hapa ndani.
Usiniulize ufilangoto, usiniulize ufilangoto Zumbe. Sitaki uniulize maswali ya namna hiyo, sitaki kabisa. Yani mimi nimekuwa romantic, nimekupikia chakula kizuri, nikakuuliza na swali la kimahaba, hukutaka kunijibu, unaniulizia Mwamvua. Mwamvua ni nani kwangu mimi?
Namtafuta sana huyu binti mie leo, antesa kwa kweli. Nimeanza kumtafuta kwa Ntumbo hadi Mji Mwema sijampata, sijui ameelekea wapi ama karudi nyumbani kwao.
Yaani masikio kayafyatika kwenye kishundu kabisa. Hata hizi kelele ninazompigia mimi hazisikii. Anawaza Mwamvua, anamwaza Mwamvua huyu baba. We Zumbe, Zumbe, kwani huyo Mwamvua ya kwake yeye kaitia marumaru?
Naam.
Nijibu na kuuliza, Mwamvua ya kwake kaitia marumaru?
Alo, nilikuwa na ratiba ya kuitembezea usiku, lakini kwa sababu dogo unajibu udoko, unajibu nya kupitiliza, mimi nakupa ahadi za magari, ahadi za umaarufu, za pesa, wewe unajibu takataka kweli, unanijibu nya mimi. Sasa mimi nakwambiaje? Hakuna haja ya kusubiri usiku, naitembezea sasa hivi kibabe.
Kunyangishi, utaichapa ya shokwe mtu leo.
Siachi, unanitisha. Unajua mimi nitaiacha? Siachi.
Wazimu anataka kuichapa ya shokwe mtu huyu. Hiya.